Shalom shalom, mtu wa Mungu, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe tena kwenye episodi ya pili ya somo pendwa la umuhimu wa kufunguliwa kiroho kabla ya kufanikiwa. Kwa nini ufunguliwe kiroho na unafunguliwa na nani kiroho? Leo nitazungumza machache kwa kadiri ya neema ya Mungu. Tunapozungumzia kufungwa kiroho, tunachozungumzia ni kufungwa kiagano, kufungwa kwa maagano au mikataba. Wokovu kama wokovu ambao Yesu Kristo ametuletea ni agano, na tunaliita agano jipya, na agano hili linakamilika pale tu mtu anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuamini kwa moyo wake, sawa sawa na kitabu cha Warumi ile sura ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza mstari wa 9 na wa 10. Na tunapozungumzia maagano yaliyopita, Biblia inasema mtu anapokuwa kiumbe kipya, sema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yale ya kale yaliyopita, mtu anapobatizwa, Biblia inasema huwa anakuwa anauzika utu wa kale. Sasa ule utu wa kale unazikwa ukiwa mzima, hauzikwi ukiwa umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hauzikwi utu wa kale ukiwa umekufa, unazikwa utu wa kale ukiwa mzima. Ule utu wa kale unakuwa bado uko hai, lakini umezikwa. Maana yake unakuwa hauna utendaji wa moja kwa moja, ila ukiupa nafasi unakuwa na utendaji wa moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa nini ufunguliwe? Kabla hujaokoka ulikuwa mtumwa wa dhambi, na ulipokuwa mtumwa wa dhambi ulikuwa umefungua mlango kwenye maisha yako wa mapepo na shetani kukaa na wewe au kufanya agano na wewe au kupatana na wewe kwa chochote kile anachotaka yeye, kiasi kwamba hukuweza kwenda katika njia zako na hukuweza kufanya sawa na Mungu anavyosema. Kwa hiyo ukajikuta unaendeshwa na nguvu za giza, unaendeshwa na mapepo, wakati mwingine magonjwa, dhiki mbalimbali na vitu vingi ambavyo vinakaribiana na hayo niliyoyazungumza. Sasa kwa nini ni muhimu kwako kufunguliwa? Ni muhimu kwako kufunguliwa kwa sababu unapokuwa mtumishi wa Mungu huwezi kuwa mtumishi wa shetani pia. Biblia inasema hupaswi kuwa vuguvugu au wa baridi, unatakiwa kuwa wa moto. Ukiwa vuguvugu, manake huku upo na huku upo, Mungu atakutapika. Sasa ili uwe wa moto, lazima ukubali kwamba unahitaji kufunguliwa, na hufunguliwi kwa sababu tu unahitaji. Unafunguliwa kwa sababu kuna mtu ambaye Mungu amemwamini kumweka juu yako na kukuweka wewe chini yake, na huyo ambaye Mungu amemweka juu yako atamtumia kukufungua wewe. Sasa leo nitajikita zaidi kuzungumzia kufunguliwa kiroho kabla ya kupata mafanikio ya kiroho. Kumbuka, anayekufunga ni shetani, lakini anayekufungua ni Mungu. Ingawa watu wengi wanaona mambo yao hayaendi, wanaona vitu vyao havifanikiwi, wanaenda kutafuta kufunguliwa na waganga na wachawi na wasihiri au watafsiri nyota. Wale hawakufungui, wale ni wapunga pepo tu. Anayeweza kukufungua wewe nitakuonesha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 30. Yohana sura ya 8 mstari wa 30 mpaka 32, alafu nitaruka nitaenda 36. Biblia inasema hivi: naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Mstari wa 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Anayetakiwa kufunguliwa siye asiyeokoka au asiyemjua Mungu kabisa. Yule kwanza atakuwa aokoke ndipo afunguliwe. Hawezi kukamilisha kufunguliwa kwake kama hatamwamini Yesu na kumpokea maishani mwake awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yaani kama ni wewe unajijua kabisa unahitaji kufunguliwa, kwa haya machache nitakayozungumza hapo baadaye, ukinifuatilia vizuri, ujue kwamba hatua ya kwanza ndio uokoke, alafu hatua ya pili ufunguliwe. Na huku kufunguliwa kutakufanya kuwa huru zaidi na zaidi. Kumbuka kwamba Yesu Kristo ndiye anayetuweka huru. Hatuweki huru tu, anatuintroduce au anatutambulisha ndani ya ufalme wa Mungu kuwa huru au kuwa sisi tu watu huru. Yesu Kristo anatutambulisha. Alisema, mtu akinionea haya mbele za watu, nami nitamwonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana hiyo, pamoja na kutufungua, anatutambulisha kwenye ufalme wa Mungu. Kumbuka kwamba kama mtu ana uwezo wa kukutoa gerezani na asikutambulishe uraiani, huyo mtu hajakuweka huru. Mtu huru ni yule ambaye anatambulishwa uraiani kwamba yuko huru. Sasa Yesu Kristo anapomfungua mtu, haishii kumfungua na kumwacha aende na maisha yake, akaendelee kufanya mambo yake. Hapana. Cha kwanza anamtambulisha kwenye ufalme wa Mungu, alafu cha pili anapewa majukumu ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkikaa katika neno langu. Hawa tayari washamwamini. Kumbuka wameshamwamini, yani wameshaokoka. Alafu anawaambia mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mwisho anasema mwana akiwaweka huru, mmekuwa huru kweli kweli. Maanake anawatambulisha uraiani. Uraia wenyewe ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ufunguliwe na kutambulishwa katika ufalme wa Mungu. Lazima ujue uthamani wa kufunguliwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni episode ya pili. Tuna episode ya tatu inafuata mara tu baada ya hapa, na Mungu akubariki.